Kijana wake tu huyo.
Okay, tukiachana na issue hiyo, lakini pia Diamond wakati ambapo anamtambulisha msanii wake alizungumzia kwamba anafurahi kuona watoto wake wanavyochukua tuzo. Huyu kachukua EUSA, huyu kachukua ameingizwa katika nomination ya Grammy. Kwake ni kama faraja kwa haswa kuona watoto wake wakipata mafanikio.
Watoto wa Diamond yupo kwa Mobeto, yupo kwa Natasha, yupo kwa Zari. Diamond Harmonize mtoto wake. Diamond Rayvanny mtoto wake. Anawafunga data nyinyi. Wale walisema yule msanii wao namtambulisha Januari. Kwa nini wamemtambulisha juzi hapa? Baada ya kuona Harmonize amechukua tuzo upepo wote Tanzania dunia wa kwake, wakajifanya kutaka kuzima upepo. You know what I'm saying, my friend? Wakasema tunamtambulisha msanii wetu. Wakamtambulisha msanii wao. Jambo alikuenda likabuma pu. Unasoma sijui? Siku ya pili wakaamka tena waliona mbona sasa tumepiga ngoma yetu lakini mwisho wa siku bado jamaa ngoma yake inavuma tu huko mtandaoni. Mbona amezima kiki zetu? Wakasema sio kweli. Wakawaambieni waandishi tukutane sijui wapi, tunamvalisha cheni msanii wetu. Babu, siku nimtambulisha msanii, si ndio siku atakuwa mpe cheni yake au?
Element.
Kwa hiyo leo nimemtambulisha, kesho nampa pensi, kesho nampa t-shirt, kesho nampa laba. Why? Bwana, huyu ndo msanii wa Wachafuni. Mkabidhini kila kitu.
Msanii wa wapi?
Msanii wao wa Uchafuni. Kwa hiyo wao wanataka wamkabidhi kila kitu siku ya kwanza. Lakini walivyoona kabisa Harmonize kashawapiga KO, sio bana wamelala. Walivyomtambulisha. Harmonize tena kapiga jebu, au sio bana? Walivyomvalisha cheni, wakafeli, yani ndo wakapepea kabisa kwenye upepo. Harmonize alivyodondoka mjini hapa. Kwanza haangaliwi huyo sijui nani sijui Dina na Rayvanny. Ndio wasanii ambaye mimi ninawasikiliza kila siku.
Kwa nini?
Nyimbo zao zinamaanisha na zinafundisha.
Kwa wasanii wengine nyimbo zao zimaanishi.
Yaani mimi niweke earphone yangu ya gharama sikioni nisikize Inama Chomoa. Wewe vipi wewe? Mimi nikiweka hapa nasikia taubeba. Unajua ze tazikwa nao.
Na Malio
Yaani nyimbo yenyewe inaonyesha hata ukikaa na familia, baba, mjomba, mchumba, wote mnasikiza na mnaona. Hamna matusi, hamna. Yaani ngoma ambaye iko smart. You know what I'm saying, my friend? Lakini unakuta kabisa Minama mtu anafanya hivi, anampiga tako hivi. Mimi siwezi kusikiza ile ngoma nyumbani.
Wezi?
Siwezi kusikiza kwa sababu mimi na familia. Sasa mtoto wangu anaangalia kitu, huyu amempiga piga tako hivi. Kesho asubuhi akimpiga tako nemo zake.
Lakini kuna baadhi ya video Harmonize pia zinaonyesha mambo kama hayo unayosema.
Ndio maana nimekuambia hivi, ukitaka mziki wa Bongo Flava Harmonize anakupa, ukitaka mziki wa Asia Harmonize anakupa, ukitaka mziki wa dunia Harmonize anakupa, anakupa pigo hizo tatu tofauti. Sawa? Na katika pigo hizo tatu tofauti, kama kuna ngoma ambazo zitakuwa na ukakasi za dunia, na dunia lazima kuwa na ukakasi, lakini kibongo Flava kuna maadhi yetu na mila zetu na desturi. Ndio maana unakuta kama vile hawaniwezi, umeona kuna matusi tena, au sio bana? Dia X ni ngoma ambazo ziko smart.
Trainer.
Mnyaelewa sijui? Hizi sitaki kuzielezea kwa sababu zipo kwenye albamu tarehe 24. Nitatoka kwenye mada kidogo. Sawa bana? Nazungumzia hizi ngoma ambazo wewe umeniuliza hapa. Umeshaona kuna matusi mle? Unakuta kama mdada kweli yani amependeza, au sio bana? Kama yani sio inama sijui umemkunja sijui mshike huyo, shika shika hivi nini. Si nyimbo za ajabu ajabu hizo hatuna sisi.
Okay, tukija katika upande huu hapa, ukaribu wa Harmonize pamoja na Rayvanny, watu wamezungumzia haswa wakisema kwamba watu wana unafiki ndani yake, na moja kati ya watu hao ni Juma Lokole akisema kwamba hakuna mtu ambaye anampenda mwenzie, wote wanaoleteana unafiki.
Juma Lokole kwanza mimi naamini kabisa hata dunia mzima yeye haimpendi. Sawa bana? Na tumuombe kwa Allah. Sawa bana? Ili mambo mengine asitokee mengi. Na mara nyingi ukija kwangu usinitajie huyu mtu kwa sababu ninayajua madudu yake yote. Hasa nisije nikazungumza kwenye media nikaonekana kama sina akili. Mimi nipo kwa sababu ya kubalance stories za wasanii, muongo nani, mkweli nani, mziki mzuri uko wapi, mziki mbovu uko wapi. Sasa huyu mimi sitaki kunitajie. Inawezekana ukauliza swali lakini usinitajie deep kwamba mtu fulani mtu fulani. Wewe Juma Lokole ukimwangalia iko sawa? Kisaikolojia.
Hey, yuko sawa?
Hayuko sawa yule.
Hayuko sawa.
Yule hayuko sawa. Wewe kama unamwona yuko sawa basi
Akapimwe.
sijui kama akapimwa akili aombewe, mimi sitaki kujua. Ila mwisho wa siku anatakiwa akae pembeni kwenye mambo ya Harmonize na Rayvanny. Yeye kazi yake ni udaku na umbea. Huko anakuja kufanya nini?
Kwa nataka kuniambia kwamba
Yeye yupo kwenye kipindi cha wanawake. Akae kwenye kipindi cha wanawake. Au sio bana? Harmonize na Rayvanny ndio wasanii waliobakia Tanzania. Toka mara ya mwisho ninawaambia waandishi wa habari kila siku. Wasanii ambao tunawategemea sasa hivi Tanzania ni Harmonize na Rayvanny. Hebu jiulize.
Alikiba.
Ne?
Alikiba.
Au si washazeeka sasa hivi madini hamna kichwani? Nimesoma sijui. Au ni ma legend. Unajua wewe unavyoniambia Alikiba, mimi Alikiba ni msanii wangu long time huyu. Alikiba ni legend. Na sidhani kama kuna mtu ambaye anakuja ambaye anaweza kuja kuupindua mziki wa Alikiba. Sawa? Alikiba hayupo kwenye ushindani. Alikiba anaimba Bongo Flava. No, Alikiba anaimba yani kuna msanii sawa na mwanamuziki.
Alikiba ni mwanamuziki.
Alikiba?
Harmonize mwanamuziki.
Alikiba mwanamuziki.
Yes.
Harmonize?
Harmonize mwanamuziki. Ila hao wengine hawa ni wasanii tu wa mitandaoni na kuwachukulia na kuwafunga funga watu data.
Kwani msanii yupoje na mwanamuziki yupoje?
Msanii ni yule ambaye nyimbo zake zinaishi mpaka kesho. Alikiba achukua Shudelele. Shudelele, shudele, shide, shudelele. Au sio bana?
Ushelele.
Eh, Ushelele. Hebu chukua ile ngoma piga hapa. Alafu chukua ngoma zako za sasa hivi weka pale. Point 3 anachukua. Yo.
Kwa msanii wake
Unasoma? Chukua Cinderella hapa sasa hivi. Chukua ngoma zenu hizo wekeni pale. Msanii ni yule ambaye anaimba ngoma ambazo zinaishi miaka mingi masikioni mwa watu. Huyo mwanamuziki ambaye anaimba nyimbo ambazo zinakaa miaka 3, 4, 5 watu wanaishi nazo. Sawa? Hebu chukua lile ngoma lile Mapenzi na Run Dunia. Baba.
yatapita.
Yatapita? Yatapita ndo nini?
Yatapita.
Yatapita kitu gani?
Si ngoma bado naishi hata ikipiga same last yes.
Sasa wewe uchukue Makimuga Alikiba afu weka yatapita hiyo. Alikiba achukua pointi 6 hapo.
Yatapita achukua pointi ngapi?
Anachukua nyumbani moja achukui. Kwa sababu kuna ngoma ambazo zinaishi miaka mingi kwenye masikio. Mimi albamu ya Alikiba ya kwanza ninayo. Albamu ya kwanza ya Alikiba ninayo mimi.
Cinderella.
Nikivurugwa nikienda nyumbani nikisikiliza na
Hawa watu wawili Harmonize pamoja na Rayvanny, ukaribu wao watu wamekuwa wakiuzania tofauti kwamba hawa watu bwana sio kweli. Watu ambao walikuwa wanapigana madongo sana. Pengine wewe ni mtu wa karibu wa Harmonize, tunataka tufahamu kwamba ni kweli hawa watu wamesameheana na wanataka kuishi kama brother and brothers ama kuna lipi lingine, na vipi kuhusiana na kile ambacho kinasema midomoni mwa watu kwamba kuna collab baina ya watu wawili?
Unajua nyinyi waandishi nyinyi wachonganishi sana. Sawa. Harmonize na Rayvanny toka kwa Wasafi kugombana, kwa unajua kuzinguana ni kitu cha kawaida sana haswa wanaume wanapotafuta maisha. Na wote mko kwenye lebo. Harmonize kuzinguana na Rayvanny toka kwa Wasafi. Mara kwa mara alikuwa anatibuana, ni vitu vya kawaida. Sawa. Na mpaka Harmonize alipoanza kutoka bado kulikuwa na vita kati yeye na Rayvanny kwa sababu Rayvanny alikuwa bado uchafuni. Na sumu za uchafuni unampa nani? Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny anajikuta anashindwa kushare story mzuri na nani? Na Harmonize. Sasa walivyokuja kukubali kwamba Harmonize ni kidume, Harmonize ndo msanii sasa hivi bora ambaye anapeperusha bendera. Bila kumganda Harmonize, bila kumgusa Harmonize huwezi kupita, huwezi kutoboa. Sawa bana? Wewe unafikiri sasa Rayvanny ataenda wapi? Kwa hiyo mimi nilichokiona nimependa kwanza kitendo cha Rayvanny kujishusha kuja Konde Gang kuja kuchukua tuzo. Maana yake ni kwamba, si ndio bana? Hao sasa hivi wamekuwa wameweka tofauti mbali, na ndio maana Rayvanny amekuambia ukiwa na hela, una mwanamke mzuri, una maisha mazuri, unagombana watu ya nini? Sasa hivi tumeshakuwa, tumebadilisha mtazamo, tuko pamoja. Love, au sio bana? Na nimependa kilichofanyika pale Konde Gang siku ile. Na uzuri wake nimewashuhudia, nimeona. Kwa hiyo nimeona kitu kizuri sana. Ndio maana kila siku nasemaje, wasanii wetu wapendane, waelewane, washirikiane, wasameheane, wapige kazi vizuri.
Wasameane.
Sawa. Ila wasameheane, ila Konde hamna kumsamehe yule jamaa. Kila mmoja afanye mambo.
Sasa nataka wasameane rafiki yangu.
Sisi na Rayvanny kulikuwa hamna ugomvi mkubwa. Zaidi ya vijembe vijembe kwenye media na kila kitu. Wao sio wamechukua pochi yetu.
Kwa msameane.
Hatuwezi kusamehe tu mpaka pochi yetu irudi.